Tuangalie uelekeo ule ambapo maji na waandishi wa habari, maji ni yale pale.
Sawa. Jamani, acheni njia watu.
Tunadhani na tunatarajia kufikia tarehe 30 mwezi wa kwanza tutakuwa tumeweza kukamilisha zoezi hilo na wananchi waanze kupata huduma hiyo.
Asante mheshimiwa. Asante sana.
Yasije yakakatika yote. Yameshajaa kule tayari. Asanteni sana. Tunashukuru.
Kinanasi huyo. Kinanasi wao. Kinanasi wao.
Anatoka. Wananchi mmeona mjaona? Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, mama yetu Josephine Keenja Manase, katika siku za furaha ambazo nimewahi kuwa nazo, mojawapo ni ya leo. Kwa uoga sana, bila kujiamini, tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2020, tukiwa pale uwanja wa siasa tukizindua kampeni mbele ya baba yetu Philip Mangula aliyekuwa makamu wa Chama cha Mapinduzi CCM, nilisema maneno yafuatayo. Nilisema tumechoka mama zetu ambao wametulea kubeba ndoo kwenda kuchota maji Kiwira. Niliposema maneno haya, watu huko chini waliniambia unataka kusema nini? Nikawajibu, nitahakikisha mji wa Kyela tunaoga bomba mvua. Wengi hawakuamini, walidhani ni uongo, hawakujua nilikuwa na mamangu anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nitaenda kumpigia magoti. Kabla sijaapishwa, jambo la kwanza nililolifanya ni kuhakikisha ninazunguka kwenye vyanzo vyote vya maji. Nilipofika Mbambo nikasema lile nililolisema sasa linaenda kutimia, maana wana Kyela walisema ukifikisha maji Kyela tunakutuma ukakae Dodoma, usije kuomba kura, kura zako zipo. Najua sasa kura zangu zipo.
Yaani hapo bado.
Mheshimiwa, nililazimika kwenda kupiga magoti kwa rais wangu, nikamwambia mama, ninakulilia, wana Kyela ni miaka 20 zaidi ya 20 hawajaona tone la maji, hawajaoga bomba mvua. Akaniambia, mwanangu nyamaza, mimi mama mwema, mama mpenda watoto, niko hapa. Wana Kyela ni lazima waoge bomba mvua. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Leo historia inaenda kuandikwa, na mimi nimewaambia leo sitakuwa na maneno, maneno ni vitendo. Leo wana Kyela mmeona maji kutoka Mbambo zaidi ya kilomita 34 yameshafika Kyela. Kinachofuata ni kitu kimoja tu, tunaenda kuunganisha haya maji. Yatapita njia mbili. Njia ya kwanza inapita kushoto upande wa huku wa Mkuyu, yanaenda mpaka Itunge, yataenda kuzunguka kuungana na maji ambayo yataingilia hapa polisi. Yakifika polisi yatasambaa mji mzima wa Kyela. Padogo hapo wana Kyela. Hatutaishia hapo, tunaenda kuyatoa haya maji, yatapiga kona, yatakuja huku Itope. Wana Itope, mradi huu ni wenu. Wana Itope, mradi huu mnaenda kuoga bomba mvua. Jiandaeni kuoga bomba mvua. Na mimi nataka niwaambie, kama Ulisema mimi nikifikisha maji Kyela tayari ninakula, basi leo mimi tayari ninakula. Ninawaomba ambao wanajiandaa, kama wapo, mimi sijaona na sijawaona, nataka niwaambie, mimi nilisema nitafanya kazi ya kujipendekeza, nitafanya kazi kwa sifa, na mimi niliwaambia mimi sio wa rejareja, mimi ni wa jumla jumla. Leo mmeshuhudia. Kama kuna mtu alikuwa anabisha kwamba mimi sio wa jumla jumla, leo ameona mimi ni wa jumla jumla. Wanakyela, tembeni kifua mbele, tunaenda kuifikia ahadi ya chama chetu cha Mapinduzi ya kuhakikisha Kyela inabadilika, inakuwa ni paradiso ndogo. Piga makofi kwa CCM. Ndugu mkuu wa wilaya, nitakuwa ni mnyimi wa fadhila nisipowashukuru sana Wizara ya Maji kupitia waziri wangu Aweso, wamefanya kazi kubwa kwa kutusikiliza. Nitakuwa ni mnyimi wa fadhila nisipomshukuru CPA Kayange, mkurugenzi wa mamlaka ya maji Mbeya, amefanya kazi kubwa, tumeshirikiana vizuri. Nataka niseme namshukuru sana. Lakini pamoja na haya, nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipomshukuru mkurugenzi wa maji wa mamlaka ya maji mji wa Kyela, ndugu yangu Korongonyo. Jina lako ni gumu, lakini hivyo hivyo Korongonyo. Zaidi ya yote, katika kupambana mradi huu, naomba niwaambie wanakyela, mimi nimetangulizwa tu mbele, nina madiwani wangu chini ya mwenyekiti Katule. Tumefanya kazi kubwa, tumeshauriana, ndio maana mnaona maji yamefika hapa. Lakini ninapofanya hivyo, nina ulinzi mkubwa wa mtu wetu mkubwa ambaye ni mkuu wa wilaya, dada yetu Josephine Manase. Tunakushukuru sana. Kazi uliyofanya na ambayo umeendelea kuisimamia ni kubwa. Tunataka tuseme asante sana, Mungu akubariki.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku ya leo kushuhudia jambo ambalo lilikuwa ni haja ya mioyo yetu sisi Wanakyela, maji kufika hapa mjini. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi iliyofanyika ni kubwa. Lakini shukrani hizi pia tupende kutoa shukrani nyingi sana kwa viongozi wetu. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali nzima ya awamu ya sita kwa kuliwezesha hili kufanikiwa ndani ya wilaya yetu. Lakini pia tumshukuru mbunge wetu ambaye ndiye anaenda kutuwakilisha sisi Wanakyela bungeni, ndiye anayetusemea shida zetu, kama ni shida ya maji, shida ya vituo vya afya, yeye ndio mstari wa mbele kwenda kutusemea na mpaka tunapata hela. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, pokea maua yako. Lakini pia nipende kushukuru viongozi wote kwa maana ya mradi huu wa mamlaka ya maji Kyela Kasumulu. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana, tumeshikana mashati na hatimaye leo maji yamefika mjini. Napenda kuwapongeza kwa sababu kwa kweli kazi iliyofanyika ni kubwa. Tukiyaona maji hapa mjini tunaweza tukachukulia tu kwamba yamefika mjini na tusione kazi kubwa, lakini ukienda ukilifuatilia hili bomba lilipopita utatambua kwamba kazi imefanyika, kazi ni kubwa. Kilomita 34 kutokea Mbambo, Mbambo ile ni Busokelo mpaka huku wilaya ya Kyela. Kuna sehemu imepita kwenye mto, kuna sehemu imepita nchi kavu, kuna sehemu bomba limepita juu. Kwa kweli imefanya kazi kubwa sana, nawapongeza, hongereni sana. Lakini pia nipende kuwashukuru wananchi wote ambao mmeshirikiana katika mradi huu, kuanzia Mbambo, majirani zetu wa Busokelo, kwanza kwa kuturuhusu tutumie chanzo kile, lakini pia kwetu sisi sehemu zote ambako mradi umepita, kuna sehemu nyingine ilibidi tufyeke kokoa za watu ambazo ndo dhahabu zetu, na waliridhia wananchi wakakubali bomba lipite kwa sababu wanatambua umuhimu wa maji katika wilaya yetu ya Kyela. Kwa hiyo nawashukuru wananchi wote walioruhusu bomba hili popote pale lipite katika mashamba yao ili kuweza kufanikisha maji yaweze kufika hapa mjini. Kwa wilaya ya Kyela tunajivunia mradi huu mpaka sasa umeshagharimu zaidi ya bilioni 4.1. Na ukiangalia huu ni mradi mmoja tu ambao umefanyika hapa wilaya ya Kyela, na ni mradi ambao unakwenda kuboresha huduma ya maji katika wilaya yetu ya Kyela, hasa hasa maeneo ya mjini.
Huduma ya maji iliyokuwepo awali ni huduma ya maji ya zamani ambayo ukiangalia takwimu za watu waliokuwepo kipindi hicho na takwimu za wananchi waliopo sasa hivi, watu tumeongezeka zaidi hata ya mara 5. Kwa hiyo uwezo wa yale maji ya zamani yamepungua. Kwa hiyo ujaji au uboreshaji wa mradi huu hapa mjini itakwenda kusaidia upatikanaji, kwanza kuongeza nguvu kwenye ile bomba la zamani, lakini pia kusambaza huduma kwa wateja wengine ambao hawakuwa wamepata huduma ya maji. Kama ambavyo hapa tumesikia kwamba mradi huu utakwenda hata kuwasaidia ndugu zetu au utafika kwa ndugu zetu hao wa Itope ambako leo hii ndio tunakofanyia shughuli hii. Na namuona kabisa Mheshimiwa Diwani anafurahi kwa sababu kwake yeye hapa kuna majanga ya maji. Kwa hiyo ni mradi ambao ni tegemezi na ni mradi ambao kwa kweli wananchi wote wa wilaya ya Kyela tunausubiri kwa hamu. Hata mimi mkuu wenu wa wilaya naungojea kwa sababu na mimi mwenyewe napata mgao kule kwangu. Kwa hiyo ni mradi ambao hata mimi natamani leo kesho ukamilike ili na mimi niondokane na adha ya maji. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kweli ni tegemezi na ni mradi ambao utakwenda kufungua mji wetu, kuongeza nguvu na itakwenda kuongeza upatikanaji wa maji katika mji wetu wa Kyela mjini.